Mheshimiwa Pombe Magufuli amepata kura 2104 sawa na asilimia 87.1.
Kuchaguliwa kwa Dr. Magufuli kwa wengi kumekuja kama kwa kushtukiza hivi. Waziri wa Ujenzi aliibuka kidedea baada ya washindani wake wakuu kutolewa katika mchakato mkali. Inategemewa kuwa kuchaguliwa kwake kutatuliza hali tete iliyokuwa inajijenga ndani ya CCM tangu mchuano wa kuwania nafasi hiyo uanze.
Hapa ndipo Magufuli alipopatikana. Wakati mchakato wa CCM umeanza ukiwa na wagombea 38, hakuna hata mtu mmoja ambaye aliwaza kwamba Magufuli angekuwa ndio chaguo la kwanza la CCM. Tangu ajiunge na siasa, John Pombe Magufuli amekuwa waziri chini ya marais watatu. Amekuwa mwanachama wa CCM tangu mwaka 1997 chama kilipoundwa. Akawa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 1995. Tangu hapo aliteuliwa waziri wizara kadhaa. Magufuli alipewa jina la Tingatinga akiwa waziri wa ujenzi na kujikusanyia sifa kwa utendaji wake wa kazi. Kwa wengi, Dr. Magufuli anaonekana si mtu wa makundi. Hakuwahi kuwa na kambi na kuwania kwake hakukutupiwa macho sana, kwani wengi walielekea kwa wagombea wengine.
Na mchakato mzima umenifurahisha, hasa kwa kuteuliwa mgombea mwenza kuwa mwanamke. Imenifurahisha sana kwa sababu mwanamke ni kila kitu.
Namuelewa Magufuli kama ni mtu wa watu na ni mchapakazi na anapendwa na watu.
Kwa kipindi chote nilichomfahamu katika utendaji kazi wake, kwa kweli anaonekana ni mchapakazi sana, na katika uteuzi wake huu alioupata kwa sasa, ninaamini kwa kama atafuata utawala wa sheria kama anavyojinadi, ni mtu ambaye anaweza akatutoa hapa tulipo mpaka mahali tunapopategemea kimaendeleo.
Lakini inawezekana waliofanya kazi pamoja walijua kuwa atapata nafasi hii ya juu.
Kwanza mtu mwema sana, msikivu, anapenda kujifunza, asichokijua anakuuliza. Lakini vile vile ni mtu ambaye anakitetea kile anachokiamini. Kwa hiyo ni vema kumwaminisha kitu cha ukweli, atakitetea.
John Magufuli huenda amefanikiwa kuongoza mbio za CCM kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu. Hata hivyo, Watanzania ndio watakuwa na uamuzi wa mwisho wa nani atakuwa rais kupitia sanduku la kura. Sammy Awami, BBC News, Dodoma.